Ujumbe nilionao ni kwamba wanawake walemavu na wasichana walemavu wanahitaji kupewa kipaumbele kwa mambo ambayo wanahitaji ili maendeleo yaweze kutimika. Wakiachwa nyuma, mambo yao yasipotiwa maanani, hatutaweza kupata nafasi za hao walemavu kuwa katika nafasi za uongozi na pia kufanya maendeleo haya yawe yamekamilika, kwa sababu kikundi hiki cha walemavu mara nyingi kinawachwa nyuma. Ndio sababu tumekuja hapa ili tuongee kuhusu yale ambayo yanahitajika ili walemavu wawe katika maendeleo ambayo tunayasema hapa.
Na umesema kuna mambo ambayo mmeyaleta hapa yanatakiwa yajulikane kwa ajili ya jukwaa la watu hao wenye ulemavu. Ni mambo gani? Unaweza kuyafafanua kidogo?
Mambo ambayo tumeyaleta ni kuhusu elimu, kwamba wanawake walemavu wameachwa nyuma sana kielimu, ndio waweze kupata ajira, waweze kupata hata biashara ambazo wanaweza fanya wakiwa na ule uwezo ambao wameusomea ili kuweza kufanya biashara zao. Kwa hivyo tumeleta ujumbe kwamba wapatiwe hayo masomo ili waweze kufanya biashara zao na kupata kazi ambazo zitawasaidia kujikimu kimaisha. Ya pili, pia kuna maneno ambayo tumeleta kuhusu fursa ya kupata haki, ambapo walemavu wengi ambao wana ulemavu wa kiakili wamekuwa wakiachwa nyuma, haki zao zikiwa hazitiwi maanani kwa sababu sheria inawaona kama watu ambao wamepungukiwa na akili na kwa hivyo hawawezi pia kupata haki zao. Mambo mengine ni kuhusu pia tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi,
Mabadiliko hayo yamewaathiri sana wanawake walemavu na wasichana walemavu kwa sababu mara nyingi yanakuja na ukame na mambo ya hedhi za wanawake na maji na usafi ni muhimu sana, na sana sana kwa wanawake ambao wako na ulemavu, sababu wanahitaji usaidizi ili waweze kupata maji hayo, kupata usafi huo. Na kwa hivyo tunaleta mambo madogo kama hayo, lakini ni muhimu kwa sababu wasipopata kupata hayo maji, wasipopata kuwa wasafi, wanabaki nyuma na wanahisi kwamba hawawezi kutangamana na watu wengine kwenye jamii. Tunaangalilia pia mambo ya transport accessibility, usafiri au walemavu wanajumuishwa aje katika usafiri?
usafiri,
Sana sana katika nchi zetu ambazo zinaendelea. Usafiri ni changamoto kwa sababu hawawezi, kama mtu pengine anatumia kiti mwendo, hawezi kupanda gari la abiria la public, matatu for example, kwa sababu accessibility ni ngumu.
matatu.
Accessibility nyingine ni ya kuongea, communication. Lugha ya ishara ni muhimu kwa walemavu pia. Sasa mara nyingi unajipata unataka kufanya kitu, lakini kwa ajili ya mazingira unapata haunashindwa.
Umeshindwa. Aha.
Yeah.
Sasa nini ambacho unakitarajia kwamba haya mkiyawakilisha mtatoka nacho na kitaleta faida na tija katika jukwaa lenu?
Kile ambacho tunatarajia sisi kama jukwaa la walemavu, tumeleta declaration ama azimio ambalo tunaomba serikali za Jumuiya ya Madola kuangalia ili waweze kuhakikisha yale mambo ambayo tunasema katika serikali zao wataziweka kwenye sheria zao, na sio sheria peke yake kwamba wataweka fedha kando ili waweze kutimiza majukumu ambayo walemavu wanahitaji kuwa nayo.
Azimio.
Kwa hivyo tumeleta hilo na tunaomba serikali ambazo za Jumuiya ya Madola waweze kukubaliana na sisi ili wasaidike na jinsi ambavyo wanaweza kuleta hayo maendeleo yakamilike kwa haraka, kwa sababu tukiangalia maendeleo endelevu, tukiangalia pia mkataba wa haki ya watu wenye ulemavu, tuko nyuma na miaka ambayo tulisema tutaweza kumaliza haya mambo na kuyaleta kwenye kipaumbele ni 2030 na iko karibu sana. Sasa hii jukumu hii ajenda ambayo tumeleta itasaidia serikali kuweza kujua ni vipi ambapo wataweza kuleta hayo mambo kipaumbele ili waweze kutimiza majukumu yao katika huo mwaka ambao wameulenga.
Nini kifanyike kuhakikisha haya malengo yote uliyosema ya kujumuisha watu wenye ulemavu kifanyike ili yaweze kutimia?
Ni kuhusisha walemavu wenyewe. Wakihusishwa wataweza kuzielezea hizi serikali ni mambo gani ambayo wanaweza kufanya kwa haraka ili waweze kufikisha malengo yao. Kwa hivyo tunaomba serikali na za madola, za Umoja wa Madola, wengi wao wahusishe walemavu katika mipango ambayo wako nayo, wasiwasahau kwa sababu wamebaki nyuma kwa muda mrefu, na hao ndio wataweza kuwasaidia kuweka mikakati ambayo itafanya hii miaka imebaki tuweze kupata malengo yale ambayo tunatarajia.